Shalom mtazamaji, Bwana asifiwe. Mungu akubariki kwa kufuatilia vipindi vyangu vya Geoffrey Classic TV. Mungu akuheshimu mwaka huu, mwaka 2021. Nina shauku kubwa ya kuongea na wewe ili kukuweka karibu zaidi na Mungu kupitia channel hii. Jambo la kwanza, naomba usapoti channel hii kwa kutumia alama ya subscribe ama kubonyeza alama ya kengele ili kutana notification, pia na kulike video zilizopo katika channel hii. Kama nilivyojitambulisha mara ya kwanza, naitwa Nabii Geoffrey. Niko hapa kutangaza mkutano wa siku mbili, Jumamosi na Jumapili ya wiki hili, yaani ninavyozungumza wiki hili, kwamba siku ya Jumamosi nitafanya huduma hapa kanisani za uponyaji, na nitafanya pia huduma za unabii kwa ajili ya kutamka maneno ya unabii watazamaji wote ambao wamekuwa wakinifuatilia toka mwaka jana. Kwa hivyo nataka utumie nafasi yako popote mahali ulipo kujiandaa kisaikolojia kwamba siku ya Ijumaa ama siku ya Jumamosi kuhudhuria mkutano huu wa siku mbili wa kukabidhi wewe mwaka 2021. Ni Jumamosi, tutaanza asubuhi mpaka jioni. Kama unatoka mbali unaweza ukalala hapa. Maradhi na chakula ni bure. Gharama yako wewe ni kuja na shuka ama sabuni, dawa yako ya mswaki, mswaki wenyewe. Mengine utapata huduma ya siku ya Jumamosi na Jumapili ya chakula na maradhi. Mungu akubariki kama umenielewa. Siku ya Jumapili ambayo ni siku kubwa sana, nitagawa maji ya uponyaji. Maji hayo yatafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza, kuponya magonjwa. Namaanisha kwamba naposema kuponya magonjwa, hakuna magonjwa yatakayoshindikana kuondoka ama kupona kupitia haya maji nitakayokupatia. Kwa hivyo yameombewa, yana nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuponya na kuosha ama kusafisha nyota za watu. Yatafanya mambo mawili: kuponya wagonjwa, okay. Mbili, yatasafisha nyota za watu. Naongelea kwanza magonjwa. Yako magonjwa aina nyingi. Yako magonjwa ya kurithi kama asthma, kama kifafa, kama degedege. Kuta kwenye ukoo huo watu wanaanguka degedege ama wanaanguka kifafa ama wanakuwepo mataila kwenye huo ukoo ama hiyo familia, mazezeta. Mimi nimetumwa na Mungu kuponya. Karama yangu ya uponyaji itafanya kazi kwa wagonjwa. Yako magonjwa ambayo hayasikii dawa. Kila ukitumia dawa yanajirudia, kila ukitumia dawa yanajirudia, ama yanapungua, yanatulia miezi miwili mitatu, yanarudi tena. Mwingine anaweza kuwa anatumia dawa lakini ugonjwa linaanza kichwa, akitumia dawa ya kichwa inahamia kifua, akitumia dawa kifua anahamia mguu, anahamia mkono. Magonjwa yanabadilisha staili kwenye mwili wake. Yapo magonjwa kama UTI sugu, yako magonjwa kama HIV, kansa, kisukari, presha, magonjwa kama hayo. Yako magonjwa ya uti wa mgongo, tatizo la back.
Unasikia maumivu makali kwenye kiuno ama kwenye mgongo. Yako magonjwa ambayo ya kuambukizwa na magonjwa yanayotokana na asili. Kwa hivyo maji haya yatatibu magonjwa haya yote kwa pamoja. Hakuna ugonjwa ambao utaweza kusimama mbele ya haya maji nitakayokupatia. Maji haya yameombewa nguvu kubwa ya Mungu, na huu ni mwaka mpya. Natarajia hii nguvu kufanya mambo mapya kabisa, mambo ambayo macho yangu, macho yako hajawahi kuona, mambo ambayo hujawahi kuyasikia, ni mapya. Ninaamini kuna miujiza mipya kabisa ambayo hata mimi Mungu akiifanya itaniogopesha, itanishangaza. Kama wewe umeparalaizi, upo kitandani, ni mgonjwa kabisa, uwezi. Biblia inasema kulikuwa na mgonjwa karibu na kufani. Unaweza kuona jinsi saa yoyote, wakati wote unaweza ukafa, au watu wamekukatia tamaa. Mtume mtu aje achukue haya maji, nitampa maelekezo ya matumizi ya haya maji, na akisha atumia haya maji, God, Mungu atakachofanya mtamwogopa. Nimeona katika ulimwengu wa roho watu wanatumia haya maji ninayowapa ya kufungua mwaka na kuwakabidhi mwaka wao. Miujiza mikubwa mno inatokea. Nimeona watu wanafunguliwa kwa namna ya ajabu. Mungu amenionyesha watu wanaletwa wakiwa wamelala kwenye magodoro, nikinyunyiza yale maji wanainuka, na naamini wataletwa wiki hili. Mungu amenionyesha watu wanakuja mabubu na wadondosha yale matone ya maji kwenye vinywa vyao, wakinywa wanaanza kusema pale pale, wanahitaji jina la Bwana. Yaani kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri Yesu Kristo ni Bwana. Ameamua kuyatukuza haya maji. Kupitia haya maji ameamua kujifunua, hataki azoeleke kila siku tunawekeana mikono, hapana. Sasa ameamua kujifunua kupitia haya maji. Usidharau, huu ni ufunuo. Hawezi kuwepo kwa kila mtu, hawezi kuwa nao kila mtumishi. Mimi nimefunuliwa, ninakupa habari njema. Hii ni habari njema kwako mgonjwa. Hakuna haja ya kuendelea kuteseka nyumbani, hakuna haja ya kuendelea kunywa dawa, hakuna haja ya kutumia mitishamba. Huu wakati ni wa kupokea uponyaji kwa njia ya maji ya uponyaji. Maji haya, mtu anaweza akasema haya maji, kwa nini anayasema, anayatanguliza maji kuliko kulitanguliza jina la Bwana? Nisikize kwa makini. Biblia iko wazi kuhusiana na maji na kuhusiana na Kristo. Maji sio kitu chochote kinachoweza kumponya mgonjwa. Anayeponya ni Kristo kupitia hayo maji. Unapotaka kunioji mimi kuhusu maji, mhoji Musa kuhusu fimbo kwanza. Fimbo iligawa bahari ya Shamu. Wana wa Israeli zaidi ya watu 600,000 walipita kwenye ajabu moja kubwa mashuhuri. Maji haya yameombewa, yana neno la Mungu. Ndani ya haya maji hayako maji, yuko Mungu anaishi ndani ya hayo maji. Ukiyapokea, ukayanywa kwa maelekezo niliyokupa, ukatumia kwa maelekezo nitakayokupa, ama mimi mwenyewe nikakunyunyizia hayo maji, ugonjwa aina yoyote, yawe mapepo, iwe mikoba, iwe roho ya madeni, itafutwa mara moja, asema Bwana wa majeshi. Nimesema maji haya ataponya magonjwa, kwa maana ya kwamba nileteeni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu Kristo kupitia mimi mtumishi wake alinipa karama ya miujiza, kipawa cha kufanya miujiza, atawaponya. Jumamosi na Jumapili, hakikisha unaiweka hii tarehe kwenye moyo wako, haiondoki siku kwenye moyo wako. Unahakikisha kwa vyovyote vile Jumamosi ya wiki hili na Jumapili ya wiki hili inakukuta kwa nabii.
Kama ulikuwa unapita, unatoka Mwanza, unatoka Morogoro, unatoka Mbeya, unatoka Arusha, unakuja Dar es Salaam, wazia kushuka Kibaha Kongowe, usiondoke, usitoke mji wa Dar es Salaam ama usiingie mji wa Dar es Salaam bila kukutana na mtu wa Mungu. Lazima ujue unakwenda Dar es Salaam au unakwenda mjini, Mungu anaenda kufanya nini mjini? Ama unatoka mjini unakwenda shamba au unarudi kwenye maeneo ya biashara yako, Mungu anataka kufanya nini huko unapokwenda? Kazi yangu ni kutabiri na kuongea kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kitatokea wazi wazi, kina fumbo. Mimi ni nabii, siongei kwa mafumbo, naongea wazi wazi. Mungu ananionyesha mambo mengi bayana, anifichi. Sisubiri niote ndoto ndio niongee, sisubiri mpaka nione maono ndio niseme. Ninachosema ni neno la Bwana. Kwa hivyo nataka uzingatie mambo ya msingi, mambo ya msingi kwenye huu mwaka ambayo yasikupite. Ibada ya Jumamosi ya uponyaji. Huwezi kuvuka huu mwezi wa kwanza na kutembea na magonjwa na manderetele ya mwaka jana. Mungu ameweka mtu mwenye kipawa ili akusaidie utoke kwenye hilo tatizo. Ndio maana ameweka vipawa kwenye nyumba za ibada, ameweka vipawa kanisani kwa ajili ya kuponya watoto wake, kondoo zake. Wewe hutaki kuendelea kuteseka na wachawi, hutaki kukosa usingizi kwa ajili ya ndoto mbaya, hutaki kukosa amani kwa ajili ya familia yako. Kuna mtu ana kipawa. Mungu anatumia mtu kugusa maisha ya watu. Ni mimi hapa. Mungu amenituma kwako, ameniambia nije kuyagusa maisha yako. Mwaka huu ni mwaka wa kwenda mbele tu, ni mwaka wa kustawi, ni mwaka wa kuinuliwa, sio mwaka wa kushuka chini. Kwa hivyo amini, mimi ni mtumishi wa Bwana, ondoa mashaka. Maji yataponya ugonjwa wako. Uwe una vipele mwilini utapona, ugonjwa wa aina yoyote utapona. Njoo ujionee, na ukitaka kuona zaidi endelea kufuatilia vipindi vyangu, mambo yote yaliyoandikwa kwenye Biblia kwamba vipofu wanaona, mabubu wanasema, viwete wanatembea, walemavu wanaponywa, wafu wanafufuliwa. Yamo humu kwenye YouTube yangu, kwenye Facebook yangu. Endelea kuangalia hizi video, utaona haya mambo kwamba sio ni maneno matupu, ni vitu ambavyo ni maisha yangu na perform kila inapoitwa leo. Nafanya kazi ya Bwana kila siku, kila saa. Kazi ya Mungu niliyopewa ni kwangu ni wito, ni utumishi. Njoo upokee uponyaji wa kiungu. Namba 2, maji haya yataosha nyota. Nataka nioshe nyota kwa wafanyabiashara mnaonitazama, ni wafanyabiashara wakubwa ama wadogo. Nyota yako kama imezimika ama imefifia, njoo tuioshe, tuisafishe, ing'ae mwaka huu, ionekane, itoe vile vimulimuli kama yale mawe ya madhabahuni ya madhabahu za kwanza ya mahali pakale. Yalikuwa yanatoa vimulimuli hivi namna hii, yale Maurim na Thumimu, kwa ajili ya kuambia Wanaisraeli nendeni vitani ama msiende. Mwaka huu ni mwaka wa kushinda kwenye kila kitu unachofanya. Zingatia tu kwamba tutaosha nyota yako wewe mfanyabiashara ambayo unafanya biashara haikui, unafanya biashara haiendi, unafanya biashara haifanikiwi. Tutaosha nyota ya wafanyakazi waliokaa kazini kwa muda mrefu bila kupanda cheo, bila kuongezwa mshahara, bila kupata safari za nje za kikazi, wapo tu pale kazini kwa muda mrefu. Tutaosha nyota za wafugaji ambao wamefuga kwa miaka mingi bila kuwa na maongezeko, ama mifugo inakufa na magonjwa, ama linatokea tatizo inabidi auze hiyo mifugo kutatua hilo tatizo. Ni kama laana fulani hivi ipo katika kipawa chako cha kufuga. Tutaosha hiyo laana, itaondoka, Utafuga mwaka huu na mifugo yako itaongezeka. Tutaosha nyota za watu ambao wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, wana vyeti, wana degree, wana passport za kwenda nje, wana diploma, wana certificate, ni wasomi wazuri lakini hawajapata ajira, hawana bahati ya kuajiriwa. Tutaosha hizo nyota, tutasafisha, zitang'aa na watapata ajira nzuri. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuimba nyimbo za sifa na nyimbo za shukrani mbele za Bwana. Mungu aliyowavusha kutoka mwaka jana kuja mwaka huu ana makusudi na wewe. Kwa hivyo usidharau leseni yako. Nataka nitamke neno juu ya hiyo license na utapata ajira. Usidharau CV zako. Nataka nitamke neno na kuosha hiyo nyota, utapata ajira. Nitaosha nyota za watu ambao waliwahi kushika fedha, karaboshaka manderebosika. Nyota ambao watu waliwahi kushika fedha kwa muda mrefu zimepotea fedha, na tangu waliposhika hizo fedha nyingi hawakuwahi kuwa na fedha nyingi kama hizo tena. Wanapitia wakati mgumu wa kifedha. Mwaka huu nataka waanze tofauti na mwaka jana. Nyota yako tukiiosha itaonekana, utapata fedha na Mungu atafungua milango mikubwa ya fedha kwa ajili ya maisha yako. Utasomesha watoto, utajenga nyumba yako, utaimalizia, utafanya vitu vya maendeleo. Njoo nikupatie haya maji maalum ya kukutoa kwenye hayo mazingira magumu unayoishi kwa sasa. Nataka ufahamu ya kwamba nitagawa maji bure bila gharama yoyote. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Nataka kutoa bure mwaka huu. Nataka kupanda mbegu kwa watu wanyonge. Nataka kupanda mbegu kwa watu wasiokuwa nacho, ili baada ya siku chache wawe nacho. Njoo, nina maji maalum haya, maji ya bahati, maji ya kusafisha na kuosha nyota za watu. Popote mahali ulipo, nyota yako kama ing'ai, njoo tuing'aze upya, njoo tuioshe upya, njoo tuisafishe upya. Naongelea mambo makubwa sana. Kama wewe ulikuwa una nyota ya kupendwa na watu wakubwa wakubwa, safari hii hawakupendi. Ulikuwa unaidiwa vitu, safari hii hawatimizi. Nyuma walikuwa wanatimiza, lakini sasa hivi hawatimizi kabisa malengo yako. Njoo nioshe hiyo nyota, iwatokee tena wale matajiri waliokuwa na sapoti maisha yako, warudi tena kama walivyoirudia nyota ya Bwana Yesu, wakaisapoti kwa manemane na udi pamoja na uvumba. Njoo mwanangu, njooni kwangu wajane, njooni kwangu mayatima, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Bwana anataka kuwapumzisha mwanzoni mwa mwaka. Maandiko yanasema yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Anataka kuanza na familia yako. Kama familia yako haina amani, amekusudia kuanza nayo, itakuwa na amani pande zote. Kama kuna migogoro ya viwanja, mashamba, nyumba, migogoro ya kifamilia, Bwana anataka kutengeneza upya. Anataka kuandaa familia yenye umoja, familia yenye ushirikiano, familia ambayo itakaa pamoja, watakula pamoja, watacheka pamoja na watapanga pamoja. Njoo mwanangu, njoo. Kama wewe una roho ya kukataliwa, una roho ya kukataliwa na watu bila sababu, una roho ya kukataliwa na watu bila sababu, watu wanakuchukia, watu wanakusema vibaya, ni mtu wa kusingiziwa. Njoo mwanangu, Jumamosi na Jumapili, kongamano hili ama mkutano huu wa siku mbili utatikisa ngome za maadui zako, na maadui zako wataanguka chini mwaka huu, watasalimu amri. Hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako, hakuna ulimi utakaofanikiwa juu yako, watu wote watahukumiwa kuwa mkosa. Huo ndio urithi wako mwanangu. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iwe juu yako, upako wa Jehova uwe juu yako. Natabiri mema, natabiri mafanikio ya mwaka huu, natangaza kibali cha Mwaka huu nataka nikuagize jambo moja, zingatia maelekezo nitakayokupa Jumamosi na Jumapili. Njoo ibada ya uponyaji na ibada ya kuosha nyota zitafanyika siku hizi mbili. Kituo ni Kongowe Kibaha kwa mtumishi wa Mungu Nabii Jofrey, ama ulizia mponyaji. Nafahamika sana. Ni huko kwenye njia ya kwenda Soga, kwenye ujenzi wa reli wa treni inayokwenda kwa kasi, hii standard gauge. Kwa hiyo unakwenda huku Soga, njia ya kwenda Soga, Kibaha Kongowe. God bless you. Love you. Stay tuned my channel. God bless you. Subscribe my channel. Subscribe my channel. Like my channel. Like my video. Comment and share for your friend in your messenger, in your Facebook, in your Twitter, in your Instagram. Share my friend. Support my work. Support my job. Support kazi yangu, support huduma yangu. Uwe mbaraka wakati unaofaa na wakati usiofaa. Amen. Thank you.